Wananchi wa kijiji cha Singa tarafa ya Kibosho wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro wamemtaja kijana Leoni Mushi aliyemuua dada yake kwa kumkata kwa panga kichwani kuwa ni mtu hatari na anayetishia maisha ya familia yake akiwemo mama yake na wananchi wa kijiji hicho. Kutoka Moshi, James Paul anaripoti.
Mwenyekiti wa kijiji hicho Bwana Alois Chua amesema hayo kwenye mazishi ya marehemu Margaret Mushi aliyeuawa na mdogo wake na kuviomba vyombo vya dola kumdhibiti kisheria mtuhumiwa ambaye anashikiliwa na jeshi la polisi, lakini wanahofu kuwa akitoka mikononi mwa polisi au magereza atarudi kuleta madhara makubwa katika jamii.
Analalamika kuhusu bwana, mara anatishia pande zote, kila mara anatishia. Yes, ajali mtu yoyote wale eneo la kutishia haogopi, eneo lolote anatishia tu. Akikuta hata akienda kwa mabaa anatishia, wakati wote ana silaha za asili, panga analo, pisipisi anazo, anatembea nazo.
Ndugu wa marehemu Bwana Alois Mushi amesema tangu mwaka 2001 mtuhumiwa amekuwa akihatarisha maisha ya watu kwa kuwanyang'anya mali zao kwa nguvu na kuwajeruhi akiwemo yeye mwenyewe, na amewahi kutumikia kifungo cha miaka 7 jela kwa makosa kama hayo.
Serikali isimwachie kwa sababu mtu ni hatari, atatumaliza, sio sisi tu, ndugu zake pamoja na watu wengine, kwa sababu aliwahi kujeruhi watu wengine, alianza kwa watu wengine ndo akarudi nyumbani tena kuja kuua kabisa. Moja hapo mimi na mama kutishia amani na watoto kwamba anakuja kumaliza kabisa huku nyumbani. Na watu waliingia ndani saa 12 wameshalala, wamefunga baa zao, wanauza mbegi, wamefunga kunusuru maisha yao.
Rafiki wa marehemu wanayefanya naye biashara na kilimo cha nyanya wilayani Rombo, Bi Mary Okama amesema siku chache kabla ya kumuua dada yake ambaye alikuwa anamdai fedha alizouza nyanya, mtuhumiwa alimtapeli shilingi 300,000 na simu kubwa na baadaye kumtishia maisha kuwa atatoa roho yake na familia yake.
Jumanne akapiga simu, akampigia mama wa jirani hapo kwangu, akamwambia mwambie mama Tumaa ajiandae kwa sababu mimi amenitangazia kila mahali kwamba nimemuibia pesa, lakini mimi sasa hivi sitaki tena pesa, ni uhai wake na utaka.